Nchi yetu. Kwa hiyo zikiwa bora ni furaha kwetu sisi wote wa Tanzania, hata bila kujali nani yuko wapi. Najua hili wengi hawalipendi, lakini ni muhimu sana kwa Yanga na Simba kuwa bora.
Mheshimiwa, fainali itakuwa ni kati ya Azam na Yanga, unaitizamaje?
Itakuwa fainali nzuri kwa sababu Azam leo wamemfunga Coast 5-2 na wote mmeona mpira ulivyocheza. Coast sio mbovu, lakini Azam na wenyewe pia wamefanya usajili mzuri. Mimi kusema kweli, furaha yangu kwa leo ni kwamba timu zetu zote nne ambazo zitatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa ziko vizuri. Hilo kwangu ndio kubwa zaidi. Mkiniuliza kwenye nani bora kuliko mwingine, siko sana. Nachoangalia zaidi ni ubora wa timu zetu zitakapokwenda kukutana na timu za kutoka nje ya nchi.
Lakini katibu mkuu, kwamba licha ya yote hayo tunaandaa AFCON na asilimia kubwa ya vikosi hivi vya Azam, Simba, Yanga ndio ambao tunatoa wachezaji wa timu ya taifa, lakini wengi sana ni wa kimataifa. Hauoni labda pengine itakuwa shida 2027?
Ni kweli ni changamoto, lakini wote nadhani mmewasikia shirikisho la mpira Tanzania wameshatangaza kwamba lazima wale wachezaji kutoka timu ya vijana wawili. Hiyo ni moja kati ya jitihada, lakini nadhani uwanja ni mpana sana kupata wachezaji wa timu ya taifa. Unachokisema ni sahihi, ni changamoto, lakini wacha hii changamoto itupe changamoto kwa wachezaji wetu kuongeza ubora, kwa sababu hakuna namna ambayo tunaweza tukajifungia sisi Tanzania mpira tukacheza sisi tu wenyewe, au Uingereza wenyewe wameshindwa, au tunaoona ndio kwenye ligi bora huko Spain kwenyewe wameshindwa, na kwenyewe pia wanaleta wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo ni muhimu kuchanganyika. Jambo la muhimu kwa sisi wa Tanzania na wadau mbalimbali ni kuhakikisha hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja Tanzania, wachezaji wetu wapate changamoto na wawe bora. Na wote tunakubaliana kwamba tangu timu ambazo zinaweza kuleta wachezaji kutoka nje, wachezaji wetu pia wameanza kuwa bora, wanapata uzoefu wa kimataifa. Ni jambo muhimu. Tukijifungia wenyewe hapa, tutakuwa tukitoka nje ya nchi tunakula 10.
Labda mshawahi kufikiria kwenye first 11 ya kila timu, Simba, Yanga, Azam, kuweka hata wachezaji hata watatu au wanne hata watano ambao watakuwa watawezesha vizuri, kwa hiyo watakuwa vizuri kwenye timu ya taifa?
Liko kwenye mjadala kwa sababu ni mambo ambayo inabidi lazima tukubaliane, wadau wote, tukiongozwa na shirikisho. Sasa hilo ni jambo la shirikisho wenyewe kwa sababu wao ndio ambao wanaangalia kwa upande wa kiufundi, lakini ni muhimu wachezaji wetu wa ndani wakawa wanapata nafasi, na mimi naona wanapewa nafasi. Ukiangalia kina Shabalala, kina Baba Esther wote walikuwemo, kina Mzamiru walikuwemo ndani, kina Mzize, kina Mudathiri wote wako mle wanacheza kule Zanzibar. Ukimwangalia Feitoto na wengine wengi, hata yule kijana alipata goli la kwanza yule nani Barua alikuwemo mle na mwingine wengi wamo. Kwa mimi nafikiri wamo, kwa sababu tukisema wacheze wote bado pia timu ya taifa hatuwezi kuita wote, si lazima wawemo wachache ambao wanapata uzoefu na wengine wanaendelea kujiongeza.
Nani soka tupo vizuri, lakini ukiangalia kwenye timu bado kidogo. Unafikiri labda under 17 yao hapa mpaka 2027 kutakuwa na timu nzuri ambayo itatuongoza 2027 kwenye AFCON?
Tunayo mikakati mingi ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kujenga kikosi kuelekea 2027 kwenye AFCON. Kwanza mwakani kwenye CHAN, mnajua CHAN tunacheza mwakani kati ya mwezi wa pili na watatu, lakini pia kuelekea AFCON. Moja kati ya afua tunazozitumia ni kuimarisha timu yetu ya under 17, under 20 na under 23. Na huko tutaweka utaratibu mzuri tukishirikiana na TFF kuhakikisha tunafanya malezi mazuri ya timu yetu. Lakini bado uzoefu unatuonesha wachezaji ambao wanaunda timu za taifa kwa ajili ya mashindano makubwa kama AFCON, huwezi ukawachukua tu kutoka chini kwenye timu ya vijana, lazima uchanganye na wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali. Kwa pia ni muhimu wachezaji wetu wakawa kwenye ligi mbalimbali zenye changamoto mbalimbali, ndipo tunatengeneza kikosi bora.
Na mikakati labda ya kuchukua wachezaji ambao washachezea timu za nje mataifa tofauti tofauti kuwaleta 2027, mikakati ipo kuchukua labda uraia mmoja, kwa sababu sisi tuko kwenye uraia ambao sio pacha.
Sasa uamuzi wa uraia ni uamuzi wa mchezaji mwenyewe, hatuwezi kumlazimisha, lakini wale ambao wako tayari tunawapa uraia na wapo ambao tumewapa uraia, wote mnajua na wanacheza. Kwa hiyo na mchezaji mwingine yeyote ambaye yuko tayari kuja kuchezea kwetu tunampa uraia, kwa sababu ni haki yake ya msingi kuomba uraia wa nchi yoyote ambayo inaruhusu, katiba yake inaruhusu, ni haki ya mtu yeyote kwenda kuchezea huko. Lakini sisi tunao mkakati, tunao vijana wetu ambao ni raia wa nchi nyingine, lakini ni watu wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo tumeshawaambia wale ambao wako tayari kuja kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tunakuja tunafanya utaratibu, kwa sababu mahitaji ya FIFA ni kwamba mchezaji atachezea timu yake ya taifa endapo atakuwa na passport ya nchi hiyo. Na tunao wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ambao tumewapa passport ya Tanzania na wanachezea timu ya taifa na ni wachezaji wazuri wote, mmewaona kina Charles M'Mombwa wale, kina Kwesi Kawawa, si mmeona?
Wako wengi, nisiwezi kuwataja, wako zaidi ya 22 ambao wanacheza, wana uraia wa nchi, walikuwa na uraia wa nchi nyingine, wamekubali kuchukua pasipoti ya nchi yetu na kuchezea timu yetu ya taifa, na sisi tumefungua milango na wanapewa nafasi.
Katibu, kanuni za TFF.